Ni bayana kuwa mzigo wa maambukizi ya virusi vya corona unazidi kuwa mzito kila uchao, huku Wakenya wakilazimika kubadilisha jinsi wanavyoendesha maisha yao kila siku, na huku idadi ya walioambukizwa virusi hivyo ikigonga 158 na watu 6 kupoteza maisha yao. Serikali imetoa amri itakayokuwa kama shubiri kwa waliopanga safari za kutoka jiji kuu la Nairobi kuelekea maeneo ya mashambani au kutoka kaunti zingine kuingia mji mkuu wa Kenya na viunga vyake. Kuanzia usiku wa leo, hakuna gari lolote la umma au la kibinafsi litakaloruhusiwa kuwasafirisha watu kutoka eneo kuu la Nairobi au kwa kimombo Metropolitan. Hii ina maana kuwa iwapo ulitarajia kusafiri kuelekea kaunti nyingine msimu huu wa Pasaka, safari hizo zimetibuka. Mjeledi sawa ukielekezewa wote waliopanga kusafiri kutoka maeneo mengine kuingia kaunti ya Nairobi. Safari hizo zote zimesitishwa kutoka usiku wa leo kwa muda wa siku 21 kama mojawapo wa njia za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona.
Make no mistake, we are at war and we must be together if we shall win this war.
Kulingana na amri iliyotolewa na rais, eneo la Nairobi kwa jumla au Metropolitan linajumuisha miji ya Kiambu, Thika hadi Mtochania, Rironi na Ndenderu kaunti ya Kiambu. Kaunti jirani ya Machakos pia imo kwenye mipaka ya eneo kuu la Nairobi, haswa maeneo ya Athi River na Katani. Kaunti ya Kajiado pia imo kwenye ramani hiyo, hususan maeneo ya Kitengela, Kiserian, Ongata Rongai na Ngong. Kwa mfano, ikiwa uko maeneo ya Kenol, Kajiado mjini na Machakos mjini, hautaruhusiwa kuingia jiji kuu la Nairobi kuanzia usiku wa leo, takwimu zikionyesha kuwa Nairobi ndiyo ngome ya janga la corona kwa sasa.
82% of Kenya's reported cases of COVID-19 have been in respect of residents of the Nairobi metropolitan area.
Hata hivyo, ikiwa uko katika kaunti ya Nairobi na viungani mwake, unaruhusiwa kusafiri kutoka mtaa mmoja hadi mwingine, lakini kwa uangalifu mkubwa.
Our greatness will not be revealed by soldiers in uniform this time. It will show in the sacrifices that we make to protect one another.
Mjeledi wa amri ya kudhibiti safari pia umeelekezewa wenyeji wa kaunti tatu za Pwani, Kilifi, Mombasa na Kwale. Kuanzia saa 1 usiku siku ya Jumatano, hakuna safari zozote za kuingia kaunti hizi tatu, ila tu kwa wanaotoa huduma muhimu zilizoorodheshwa kwenye nakala ya gazeti rasmi la serikali. Kwa wale waliotarajia kusafiri kutoka eneo la pwani kuelekea kwingineko, safari hizo zitakatizwa rasmi kutoka siku ya Jumatano, sababu kuu ikiwa ni kudhibiti maambukizi ya corona.
14% of Kenya's reported cases of COVID-19 have been in respect of residents of Kilifi, Kwale, and Mombasa.
Pia kuna mwongozo kwa wale wanaosafirisha vyakula na bidhaa nyingine muhimu.
The movement of food supplies and other cargo will continue as normal during the declared containment period through road, rail, and air. Any cargo carrying vehicle or vessel shall be assigned a single driver and designated assistants whom in whichever case shall not exceed 3 persons.
Amri ya kusalia nyumbani kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 asubuhi bado inatekelezwa kote nchini. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.